Moja ya mambo ya kuwa creative, ili uwe creative lazima ujitambue uwezo ulionao huu. Sio uwezo wa mwaka ujao, sio uwezo wa miaka 5 ijayo, sio uwezo baada ya degree 2 3. Nazungumza uwezo ulionao hapo hapo ulipo kwa sasa. Na Mungu alimwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Watu wengine hamuenendi kwa uwezo huu, mnaenenda kwa uwezo mnaotegemea miaka 5 ijayo. Mnaenda kwa uwezo mnaotegemea wa nchi, mnaenda na uwezo wa serikali sijui ya Marekani, sera za Marekani. Unajua kuna watu hapa wamevunjika moyo kwa sababu tu ya kwamba Marekani kuna namna ya sera inayosema hatuna mawazo juu ya Afrika, hatutaangalia sana mambo ya Afrika, tutaangalia mambo ya kwetu, nyumbani kwetu, na tunazuia zuia mambo kadha wa kadha. Kuna mtu hapa ameshakuwa disturbed. Wewe una genge lako la mihogo Kariokoo, unahangaika na sera za Marekani hau? Hebu punga mkono wako pamoja nami, haleluya kabisa. Yaani kuna vitu vingine ambavyo unapoteza muda na ni kwa sababu unahangaika na weakness. Umesearch za baba yako, umesearch za mama yako, umesearch za mjomba, za shangazi, umerundika ma weakness unatembea nayo. Sasa unatembea tena mpaka na weakness ya serikali ya Marekani bado umebeba. Hello. Leo mmenitazama mpaka raha. Bwana asifiwe. Nazungumza juu ya hangaika na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Kama unafika mahali fulani na unajiona kabisa hiki hakipandi, usihangaike kuhangaika nacho. Kama hauna hauna, lakini haujakosa vyote. Halo? Bado kuna kitu ambacho unacho katika maisha yako na ni bora kuhangaika nacho. Ninapozungumza hapa na mafundisho mengi utakayopata, siwezi kuamini ya kwamba ukiwa na umri wa miaka 60, kama ulikosa kusoma mapema na leo una umri wa miaka 60, 70, sikutumi kwenda kwenye QT, tutakuconfuse. Huwezi kwenda kusema unaenda kujiandikisha tena sekondari, unataka kufanya mitihani ya QT. No. Sio hilo. Sio hivyo. Kuna kitu ambacho unacho mbali na QT. Hata kama kuna watu wanakuambia, lakini lazima ujue una kitu ambacho unacho cha ziada. Punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. My God, sijui hata nizungumzeje ili unielewe sawa sawa. Uwe na hekima ndogo tu. Tunasemaga ni hekima ya kuku. Yaani uwe na hekima ndogo tu, lakini ni hekima ya kuku. Ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukahangaika navyo na vikawa haviendi. Kama haviendi, hangaika na vile vinavyokwenda kuliko vile ambavyo haviendi. Kuku ana hekima ya ajabu sana. Ana jitihada na bidii kuliko binadamu wa kawaida. Akiwa anatamia anaweza akafunga siku 21. Anatamia mayai wiki 3. Na matumaini yake ni vifaranga vitoke kwenye yale mayai. Na atajinyima, atakaa hapo anatamia. Lakini akiangua kuku, anachoondoka nacho ni vifaranga. Habaki kuatamia mayai visa. Na anajua kabisa ya kwamba nilikazana ili nipate vifaranga, lakini havikutokea vifaranga vyote. Haya yaliyobaki hapa ni mayai visa, yaenda akatumike kwenye mambo ya uganga wa kienyeji. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Wachawi, watu wenye akili zao, wenye degree isipokuwa ni wachawi, waje wachukue. Mie naondoka na vifaranga vyangu. Hayo makofi hayatoshi. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tumpigie ya shangwe tena kabisa. Alafu punga mkono wako pamoja nami, pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, ondoka na vifaranga, acha visa. Ijapokuwa umetumia jitihada kubwa sana kama ya kuku, haiwezekani vifaranga vikachipuliwa vyote. Lazima kuna visa somewhere. Just move, achia visa hapo, alafu ondoka na vifaranga. Na jioni hii ya leo ningetamani nione watu wanaoachana na visa na wanaondoka na vifaranga kwenye maisha yao. Hiyo ni hekima ndogo kabisa, ni hekima ya kuku. Huwezi kukuta kuku anarudia rudia hapo. Akisha hesabu siku, anajua 21 zimepita, walioamka ni hawa, Walioshindwa ni hawa. Mie mwenye akili zangu za kuku naondoka, mayai visa Kalimanzira aje achukue, wakapasulie njia panda, watajua wenyewe. Lakini mimi nimeishia hapa.